Yes, karibu tena kwa mara nyingine mwanadarasa katika kipindi chetu hiki cha elimu na maarifa. Leo katika elimu na maarifa tutajifunza namna ya kuweza kutengeneza sabuni ya maji. Kabla tujaweza kujifunza namna ya kuweza kutengeneza sabuni ya maji, lazima tuweze kuzitambua kemikali zinazohusika juu ya utengenezaji wa sabuni ya maji na tujue kwamba kemikali hii inafanya kazi gani kwenye sabuni. Bila kuzitambua kemikali hizo, kunakuwa hakuna haja ya kujifunza, kwa sababu utakuwa umekariri ama kuelewa kinusunusu bila kuelewa mwanzo mpaka mwisho. Kubwa kabisa, ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Zinazotumika kutengenezea sabuni za maji ni kama zifuatazo. Kemikali ya kwanza kabisa ni sulfonic acid. Kazi ya sulfonic acid ni kuongeza povu kwenye sabuni. Kemikali ya pili ni soda ash. Soda ash ni kukata asidi kwenye sulfonic acid. Kemikali nyingine ni silesi. Kazi ya silesi ni kung'arisha na kuongeza povu. Kemikali nyingine ni formalin. Formalin ni kuua vijidudu kama vile fungus, bacteria, yeast na kadhalika. Kemikali inayofuata ni CDE. Kazi ya CDE inafanya mikono yako isikakamae ama mikono ya mtumiaji wa bidhaa yako isiweze kukakamaa. Nyingine ni glycerin. Kama kawaida, glycerin kazi yake ni kuongeza uzito na kulainisha sabuni. Nyingine ni chumvi. Hii chumvi pia inaongeza uzito, lakini inaifanya sabuni yako iweze kuongezeka. Na chumvi tunayozungumzia hapa ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ndio inatumika sana hasa katika kutengenezea bidhaa hizi za sabuni ya maji. Japo kuna baadhi ya watu hutumia chumvi ya unga, lakini mimi nikushauri penda kutumia chumvi ya mawe. Kemikali nyingine ni perfume. Perfume kama kawaida yake, kwanza perfume huweka manukato mazuri kwenye sabuni yako. Ndio kazi ya perfume kwa ajili ya kuifanya sabuni yako iweze kunukia. Kitu kingine ni maji. Maji hutumika kuchanganyishia malighafi zako au kemikali ili uweze kukamilisha sabuni yako. Kitu kingine ambacho ni cha lazima lakini si kemikali ni maski. Hii hutumika kuzuia harufu ambayo inaweza ikazuru mapafu. Kingine ni gloves. Hii huvaliwa ili iweze kutumika pale tu unapotaka kushika kemikali ama chemical. Sasa unapoingia katika suala zima la kutengeneza, lazima uweze kuzingatia vitu vifuatavyo. Cha kwanza, huruhusiwi kunusa kemikali na huruhusiwi kugusa kemikali bila ya kuvaa gloves na barakoa, kwa maana kemikali zile zinaweza harufu yake ikaweza kuzuru mapafu. Kitu kingine ambacho ni cha lazima kuzingatia ni kofia ngumu. Hii huvaliwa ili kuzuia madhara yanayoweza kutokea kwa kutokana na kugusa kichwa wakati ule unapokuwa unatengeneza. Endapo utagusa kichwa ukiwa unatengeneza ukagundua kwamba umevaa element, basi kemikali hii haitaweza kugusa ngozi yako. Utagundua na kisha utatoa ile gloves, utatoa kwenye mkono. Baada ya kutoa kwenye mkono ndipo utatoa ile element, kisha utakuna kichwa. Baada ya kumaliza kukuna, utavaa tena ile element yako na kisha utavaa gloves na kisha utaendelea na kutengeneza bidhaa yako. Mwanadarasa, tuendelee. Leo tunajifunza namna ya kuweza kutengeneza sabuni ya maji kwa nadharia. Kipindi kijacho nitawafundisha namna ya kutengeneza kwa kutumia njia ya video. Wengine wamezoea kusema kwamba kwa njia ya live. Yes, tutajifunza pia. Kwa hiyo tunaingia katika mahitaji ambayo ni muhimu kabisa ili uweze kutengeneza sabuni yako ya maji ambayo ni sabuni ya choo. Ili uweze kutengeneza sabuni ya maji ya choo ambayo unahitaji iweze kuwa na kiwango kizuri, kuna vitu fulani vya kuzingatia kabisa ambavyo ni vya lazima. Kwa mfano, unahitaji kutengeneza labda lita 20 au lita 25. Kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima uweze kuwa nacho ni maji lita 20 au lita 25. Kisha ilitakiwa uwe na sulfonic acid ambayo utachukua ni robo lita. Kisha silesi utachukua ni nusu kilo au kilo moja. Kisha utachukua chumvi kilo moja ya mawe. Kisha formalin mils 200. Perfume utaweka mils 50. Rangi ni kijiko kimoja. Sasa tunaingia katika suala zima la utengenezaji. Utachukua chumvi utaweka katika chombo, kisha utachukua silesi utaweka.
Utachanganya hakikisha kwamba vimeweza kuchanganyikana vizuri kabisa kati ya chumvi na silesi. Baada ya hapo utachukua sulfonic acid utaweka. Utaendelea kukoroga kabisa, hakikisha kwamba imeweza kuchanganyikana vizuri. Yaani isiwe imejikatakata, iweze kuungana na ichanganyikane vizuri kabisa. Kisha utachukua maji, utakuwa unaweka kidogo kidogo. Ni vizuri ukawa na mtu wa pili wa kukusaidia kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutengeneza, ambaye atakuwa anakimimina maji, wewe unaendelea kukoroga. Au kama unaweza chukua maji kidogo kidogo huku ukiweka na ukiendelea kukoroga. Baada ya kumaliza kuweka maji, hatua nyingine itakayofuata utaweka formalin. Formalin yako utaweka, kisha utaendelea tena kukoroga. Baada ya kufikia hatua hiyo, sabuni yako, kwa mimi huwa napenda kutulia kidogo kama masaa 6 hivi kabla sijaweka rangi na perfume. Ila kama utaona ni vema na muda wako ni mchache, hautaweza kupata nafasi baada ya masaa 6, basi utachukua rangi kijiko kimoja cha dawa, kile kidogo kabisa cha dawa, utaweka kwenye sabuni yako, kisha utakoroga. Hakikisha kwamba umekoroga imeweza kuchanganyikana vizuri, yale mabonge mabonge yale ya rangi yote yaishe, ibaki kama ni rangi tu kwamba imemiminwa kwenye maji, ikawa ni rangi peke yake bila mabonge mabonge, bila matui matui yale. Alafu kisha utachukua perfume. Perfume utachukua milizi ulizoelekezwa hapo, utaweka. Angalizo, sabuni hii inapokuwa inatengenezwa, utatengeneza kuikoroga kwa kuelekea upande mmoja, usirudishe nyuma. Ukirudisha nyuma sabuni yako inakatika katika. Koroga kuelekea upande mmoja. Sabuni hii utatengeneza ndani ya dakika 10 mpaka dakika 45 hivi, sabuni yako itakuwa iko tayari kwa matumizi. Baada ya kumaliza, iache ipoe ndani ya masaa 6 hivi, au ikiwezekana unaweza kuiacha hata zaidi ya masaa 6, lakini at least ifikishe masaa 6. Baada ya hapo sabuni yako itakuwa tayari kabisa kwa matumizi. Lakini kama utakuwa umelipenda somo hili, hakikisha unashare kwa wengine na waweze kupata maarifa haya kutoka Mwanga 1 TV. Ulikuwa nami mwalimu wako ni Kasus Mwanga. Usisahau kusubscribe kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza. Hakikisha unaruhusu alama ya kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi.